Inawezekana yako mengine mengi ambayo nyewe mnayafahamu, sijayazungumza hapa, maana hatuwezi kuyazungumza yote. Sasa maazimio ya kamati kuu yetu yakoje? Baada ya kutafakari matukio hayo na mengine mengi, kamati kuu ya Chadema imeazimia mambo yafuatayo. Kamati kuu inatamka kwamba kilichotokea tarehe 27 Novemba 2024 hakukuwa na uchaguzi halali, huru na haki, bali uporaji na uhalifu wa kiuchaguzi. Pili, kamati kuu inalaani mauaji, vipigo, kujeruhi na ukamataji kwa wagombea, mawakala, viongozi na wanachama kabla, wakati na baada ya uchaguzi uliofanywa na jeshi la polisi kwa ushirika haramu na Chama cha Mapinduzi. Aidha, kamati kuu inalaani matumizi mabaya na haramu ya vyombo vya dola ikiwemo polisi na usalama wa taifa, na katika maeneo machache jeshi la wananchi kushirikishwa katika uchaguzi wa kiraia. Polisi ndio wamekuwa wahalifu waliotangulia mbele bila woga. Baadhi ya polisi ndio waliokuwa wanapeleka kura bandia vituoni au kulinda wale ambao walikuwa wanatangaza washindi ambao hawakuwa halali. Tunamtaka IGP, Inspector General wa Polisi, na jeshi lake lote wajitathmini kama wana haki ya kuendelea kusimamia nafasi hizo, kwa sababu wao badala ya kuwa chanzo cha kuzuia machafuko, wao ndio wamekuwa chanzo cha kutengeneza machafuko. Tatu, kamati kuu inawapongeza wagombea wote waliojitokeza kugombea nafasi mbalimbali kupitia Chadema na hata vyama vingine vya upinzani. Nne, kamati kuu inawapongeza wadau wote ambao wamejitokeza hadharani na kulaani uchafuzi huu ambao ni hatari kwa uhai wa taifa letu. Tunaendelea kutoa rai kwa wadau wengine kusema hadharani misimamo yao kuhusu uchaguzi huu. Aidha, tumesikitishwa na baadhi ya taasisi na watu ambao wameendelea kupongeza uchaguzi huu ambao unahatarisha uhai wa taifa letu. Ndugu wanachadema na wanahabari, kuna kundi linajiita vyama 14 vya siasa. Wametoka hadharani wakasema uchaguzi huu ulikuwa safi kabisa, hauna shida, wanaipongeza serikali na TAMISEMI. Hebu imagine. Alafu vyama kama hivi bado viko kwenye daftari la msajili kama vyama halali katika nchi yetu. Hawa ni wabakaji wa demokrasia. Wakati wenzao wanauawa, wakati wengine tunazika, wengine watu wetu wanafungwa kwa kupigania misingi ya demokrasia, vinakaa vyama ambavyo eti vimepewa usajili vinapongeza. Ukiwauliza mmeweka wagombea wangapi kwenye uchaguzi huu, anayajua Mungu. Sasa watu kama hawa ndio wanaotumika kuhalalisha uharamia wa kiuchaguzi unapofanyika katika nchi yetu. Sasa wako na watu binafsi, sitaki kuingia kwenye makundi mengi, lakini niseme tu, kama taifa hatutaishi kwenye misingi ya kweli, tukatengeneza taifa la watu wanafiki ambao wanaweza wakatoka wakatoa pongezi mahali ambapo kila binadamu mwenye akili anaona kuna dhambi imetendeka, tutajenga taifa la watu wanafiki, na watu hawa ni hatari sana kwa ajili ya nchi yetu. Namba 5, kamati kuu imethibitisha bila shaka yote kwamba hakuna utashi wa kisiasa, political will, kutoka kwa rais, viongozi wa mfumo mzima wa serikali ya CCM juu ya uboreshaji wa mifumo ya uchaguzi ili kuleta chaguzi huru, haki na zinazoaminika nchini. Imethibitika kuwa kauli zao haziaminiki tena, hivyo ni lazima pawepo na maboresho ya kisheria juu ya mifumo ya uchaguzi nchini. Nisisitize, anapotokea rais wa nchi akahakikishia dunia kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, akatokea katibu mkuu wa chama chao akasema uchaguzi utakuwa huru na haki, Akatokea makamu mwenyekiti wao wakati ule Mzee Kinana akasema uchaguzi utakuwa huru na haki. Na anatokea waziri ambaye anasimamia uchaguzi huo leo anatangaza kwamba wameshinda kwa 99% na uchaguzi ulikuwa huru na haki vibaya sana. Utajua tuna tatizo la msingi katika nchi. Kwa sababu viongozi hupimwa kwa kauli zao, hasa viongozi waandamizi wa nchi wenye madaraka. Kauli zao inaweza kuwa misiba kwa wengine. Kauli za viongozi wakuu maeneo mengi zinatumika kama amri ambayo ni sheria. Mnaposema uchaguzi unakuwa huru na haki, lakini unaangalia upande wa pili, ubatili wote unafanyika. Hakuna kauli imetoka kwa rais, hakuna kauli imetoka kwa waziri mkuu, hakuna kauli yoyote imetoka kwa mamlaka za juu kuonekana kwamba hapa kuna tatizo. Wamemute kwa sababu wote ni washirika katika dhambi hii. Kamati Kuu namba 6 inatoa wito kwa wadau wote nchini wakiwemo vyama vya siasa, taasisi za dini, makundi ya kijamii, asasi za kiraia, wasomi, wakulima, wafanyabiashara, wastaafu na watu mashuhuri katika jamii na wapenda haki na wananchi wote kuunganisha nguvu zetu pamoja ili kutafuta na kudai mfumo huru wa uchaguzi nchini kwa siku na chaguzi zijazo. Hili naomba rai hii nisisitize. Watu wataiangalia Chadema kwa sababu ni chama kikuu cha upinzani. Lakini tulioumizwa na uchaguzi huu sio Chadema peke yetu. Ni Watanzania wote kwenye mitaa yenu, kwenye vijiji vyenu, kwenye vitongoji vyenu. Mnaongozwa leo na watu ambao hawakupata kibali cha watu, hawana kibali cha Mungu. Matokeo yake jamii yetu inaendelea kuteseka na kuumia. Sasa huko tunakokwenda, kazi hii lazima Chadema tuifanye kwa nguvu kubwa, lakini ni lazima tuwatake wadau wetu wengine wote ndani ya siasa na nje ya siasa, hata nyumba za ibada. Tuwe na national campaign ya kutaka reform za msingi za uchaguzi huko tunakokwenda. 7, kwa kuwa wananchi wanawafahamu viongozi waliotangazwa kwa wizi bila kushinda, kamati kuu inawahimiza kwamba wananchi wa maeneo hayo kuwanyima ushirikiano viongozi wote wa serikali za mitaa na watendaji wa mitaa na vijiji na kata walioshiriki kuharamisha uchaguzi wa tarehe 27 Novemba 2024. Yako maeneo mengi ambayo mpaka sasa hivi watendaji wa vijiji wanajua wameiba uchaguzi, wanashindwa kuingia kwenye ofisi zao. Na katika mazingira ambayo watu wa kuchaguliwa na watu wakiita mkutano wa vijiji au mitaa, watu hawaendi kwa sababu wanajua hawakuwachagua. Gharama yake tutailipa Watanzania wote kwa miaka 5 ijayo. Sisi tumewataka watu wetu na viongozi wetu na wanachama na wapenda haki wote, tusiwape ushirikiano watu ambao wameingia kwenye ofisi za umma kwa najis. Namba 8, kamati kuu imeazimia kuendeleza vuguvugu la kudai katiba mpya na kushinikiza kufanyika maboresho ya sheria na mifumo ya uchaguzi itakayowezesha uwepo wa uchaguzi huru na wa haki kuelekea mwaka 2025. Ndugu wanachadema wenzangu, kamati kuu vile vile imeazimia kuwa itafungua kesi katika Mahakama Kuu ya Tanzania ya kudai mifumo huru, haki na kuaminika ya uchaguzi nchini katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu kwa kadiri itakavyowezekana. Kama ili tulionayo, ni lazima tu brace for a long fight. Madai ya mabadiliko ya msingi katika mifumo ya utawala wa nchi yetu hayapaswi kuwa kitu cha kupita. Tunapaswa wote kama wana mageuzi na kama Watanzania ambao tunataka haki katika nchi yetu, tuendelee kuyapigana usiku na mchana kwa kadiri fursa itakavyotuwezesha. Tutakutana na vikwazo vingi. Kamwe tusikubali vikwazo hivi Vikatufanya tukate tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni dhambi kubwa sana duniani. Wapiganaji wenzangu, hampaswi kukata tamaa, mnapaswa kuimarika katika azma ya kuendelea kuitafuta kweli yenu. Hawa wamefanya yote haya wakiamini tutakata tamaa, tutagombana, tutasahau focus yetu kama chama kikuu cha upinzani. Na wasii, pamoja na maumivu yote tulionayo, wanachadema wote nchi nzima, yakatutia hasira tunyanyuke zaidi kwa ujasiri zaidi na kwa mbinu mbalimbali kuitafuta kesho yetu iliyo bora zaidi. Niseme tu kwamba matatizo yalionekana katika uchaguzi huu wa 2024 hauna tofauti yoyote na mapungufu yaliyojitokeza katika uchaguzi wa mwaka 2019 na mwaka 2020. Ni wale wale, mambo ni yale yale. Kwa hiyo sisi kama chama kikuu, kwa kushirikiana na wadau wengine mbalimbali, lazima tuweke nguvu zetu za pamoja, kwamba tusikubali tena ikawa ni utamaduni wa kudumu, watu hao wakaendeleza hivi hivi, wakaona na sisi tunakubali kiulaini. Tunadai mabadiliko ya msingi katika reform za nchi kati ya sasa na uchaguzi mkuu ujao. Na sisi katika Chadema tunasema tutaendelea kuangalia kwa karibu ni nini kinabadilika. Yako mambo mengi, tutakaa na wadau wengine mbalimbali kuweka national agenda za reforms. Na tunasema tukifika 2025 wakati wa uchaguzi na hakuna reforms zozote zimefanyika, tutafanya maamuzi sahihi. Lakini no reforms, no elections. Tutatekeleza kwa kiwango kipi, muda utazungumza. Lakini hiyo ndio azma yetu, kwa sababu tumevumilia kwa kipindi kirefu, tumedanganywa kwa muda mrefu. Lazima tufike hatua, tuchukue hatua ambazo ni ngumu sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa leo tumemalizia hapo. Tutakaribisha maswali kwangu au kwa maviongozi wenzangu. Maswali tutapangana nani ajibu nini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Niombe sasa kukaribisha waandishi wa habari kama mna maswali baada ya maelezo hayo marefu. Waandishi wa habari tu ndio watauliza maswali, ndio?